Shule yetu hapo ya Elias Kwandikwa, umeona nyumba ya mwalimu. Ulitupatia Mheshimiwa Mbunge milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1. Lakini pia umeweza kutembelea shule shikizi ya Ipilinga. Umejionea leo watoto wanakotoka mbali kuja kusoma shule ya msingi hapa Kisuke. Ni umbali mkubwa sana. Mimi tukuombe sisi kama wana Kisuke utushike mkono, angalau Wanaipilinga wamejitoa kwa nguvu na mali, na wewe pia ulituunga mkono kwa awamu ya kwanza, angalau jengo limekamilika sasa, liko kwenye hatua ya upauaji. Tunaomba tusaidie Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, kata yetu ya Kisuke ina mafanikio mengi sana. Lazima tuchukue nafasi hii ya kukushukuru wewe na mama yetu Mama Samia kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mimi nimekuwa nikikusumbua mara kwa mara kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu. Wewe ni shahidi. Nimekuwa nikikupigia simu za mara kwa mara, na niseme kwa kweli nakushukuru sana. Umekuwa mwepesi wa kupokea simu zangu. Leo tuna wodi hapo, na Mungu akijalia wiki ijayo umetuahidi Mheshimiwa Mbunge tutapata fedha zaidi ya milioni 8 kwa ajili ya kukamilisha wodi yetu na kina mama waweze kuanza kujifungua. Tunaomba sana hilo kwa wiki ijayo likamilike. Mheshimiwa Mbunge, kata ya Kisuke, hasa hapa Kisuke, zipo changamoto nyingi, naomba niziseme chache. La kwanza, tuna changamoto ya wananchi wetu kupata huduma ya maji katika kusambaziwa maeneo. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tuna changamoto kubwa ya umeme. Kimsingi Mheshimiwa Mbunge, huu umeme ulikuwa unapita kwa lengo la kwenda kufika makao makuu, lakini hasa wananchi wa Kisuke asilimia niseme zaidi ya 80 hawajanufaika na umeme. Kwa hiyo niombe sana watu wa TANESCO tusaidie Mheshimiwa Mbunge, waje tukae nao hapa, wananchi wetu wanahitaji kupata huduma ya umeme, na hasa taasisi zetu, hasa makanisa wanaendesha huduma za kiroho kwa gharama kubwa sana, watumie majenereta kwa gharama kubwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Mbunge kwenye hilo utusaidie. Natambua kipindi cha nyuma ulitoa maelekezo tupendekeze vijiji na vitongoji ambavyo vina sifa kupata umeme. Mheshimiwa Mbunge, tulikupendekezea vitongoji viwili vikubwa vyenye sifa kuwa vijiji, Ipilinga na Karaba. Tunategemea Mheshimiwa Mbunge na vitongoji hivi ambavyo vya mbali navyo viweze kupata umeme. Mheshimiwa Mbunge, shule yetu ya msingi hapo kuna changamoto ya vyoo. Wanafunzi tulionao pale ni wengi sana. Tuna changamoto ya matundu ya vyoo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, najua una mambo mengi, una ratiba ndefu, na tumezungumza faragha ukasema utarudi kwa ajili ya Kisuke tu. Nitaomba ukirudi nikupeleke hapo shuleni ukaone changamoto iliyopo. Tuna changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Mbunge, changamoto nyingine ni mabarabara. Tuna changamoto ya barabara kutoka hapa Kisuke pale Center B kwenda Ipilinga. Nadhani umejionea mwenyewe barabara yetu ile sio nzuri, lakini hasa kwenye ule mto pale, kwenye lile daraja. Sasa hivi tunatangaziwa kwamba kwenda mwaka huu kukawa kuna El Nino ya mvua. Maji yakijaa pale watoto wetu hawawezi kufika hapa kusoma. Tuombe Mheshimiwa Mbunge hili ulichukue kwa umuhimu wake. Lakini tunazo fedha Mheshimiwa Mbunge za barabara yetu kutoka hapo Kisuke kwenda Karaba. Na hii tushajadili kwenye baraza la madiwani, na nashukuru leo mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Barabara hiyo tuliagiza kwenye baraza la madiwani kwamba kwenye robo hii hiyo barabara ianze kupitiwa kutengenezwa. Nitaomba Mheshimiwa Mbunge na mwenyekiti, kwa sababu umekuja, jambo hili na wakabidhi mliwekee msukumo, barabara hiyo itengenezwe. Na bahati nzuri pesa ipo na mafuta yapo kwa ajili ya kutengeneza barabara. Mheshimiwa Mbunge, naomba kuishia hapo.